Naitwa Tumaini Kitara, mkuu wa shule ya sekondari Serengeti. Kwa kweli niwashukuru sana kwa kufika hapa shirika la Paralegal ambao huwa mnatoa msaada wa kisheria katika wilaya ya Serengeti na maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mara. Kwa kweli tuwashukuru sana kwa kutuletea barakoa kwa ajili ya vijana wetu ambao ni kidato cha sita na wanajiandaa kwa mtihani yao ambao wanaanza mwezi huu mwishoni. Kwa kweli sina mengi ya kusema, lakini mimi nizidi kuwaomba vile vile muweze kuongea na wadau wengine ambao wataguswa ili kuweza kusaidia vijana wetu kwa kipindi chote ambacho watakuwa hapa shuleni ili kukabiliana na hili janga la corona. Na vile vile labda niseme tu kwamba kwa mfano kama endapo shule zitafunguliwa hapa, ina maana kwamba tutakuwa na vijana wengi. Kwa hiyo tutahitaji kuchukua mikakati, tutahitaji vile vile kuweza kuweka utaratibu ili kuweza kukabiliana na hili janga la corona. Kwa hiyo tutahitaji kuongeza kama ni ndoo za kunawia, kama ni barakoa zitahitajika, kama ni kuzidi kutoa elimu kwa vijana. Kwa kweli itabidi tutafanya kazi kulingana na wingi wa watoto kwa kipindi hicho ambacho watakuwepo na kulingana na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tuna watoto wachache, ni kidato kimoja tu cha sita. Lakini kwa kipindi hicho kama tutafungua shule, kwa maana kwamba kwa kipindi hicho tutaangalia vile vile na maelekezo ya serikali yanasemaje. Kwa hiyo asante sana, niseme karibuni tena na Mungu awabariki katika safari yenu.
Gabriel Simeon, mkurugenzi wa GEITASAMO Paralegal Organization, shirika la wasaidizi wa kisheria linalopatikana wilaya Serengeti. Sisi tuliguswa baada ya kuona tangazo la watoto wa kidato cha sita kurudi shuleni, na walikuwa hawajapata msaada wowote kwa ajili ya kujikinga na corona. Na tulipoona hivyo, ilibidi sasa tuanze kujiandaa kwa ajili ya kuleta msaada huo wa barakoa 120 pamoja na ndoo 2 na sabuni. Kwa kuanzia, tumeona kwamba kwa muda huo waanze kutumia hizo ili kusudi tuanze kujiandaa tena kutafuta msaada mwingine kwa ajili ya kuwasaidia. Na haitakuwa mara ya kwanza au ya mwisho, tutaendelea kusaidia kila mara, tutaendelea kuja kuleta misaada hapa, na tunaomba wadau wengine wajiandae kwa ajili ya kusaidia watoto hao. Na hata hapo shule zitakapofunguliwa, inatakiwa tulete misaada zaidi ili watoto hao wasome vizuri, ili wapate kuja kuokoa watu kipindi kijacho.